Je, ufanye nini pale unapohisi yule unayempenda anakulingia kabisa na kweli moyo umezimika kwa ajili yake, lakini anakulingia kila wakati, hataki kukupa appointment, hataki kukusikiliza kwa jambo lolote, ukimuita hataki kabisa kuitika na amekudharau kabisa, hataki kuchukua maamuzi ya kukubaliana na mapenzi yako juu yake. Ufanye nini? Inapotokea hivyo, ikatokea kwamba hataki kukusikiliza kwa jambo lolote na umeshahangaika, umesha sweti hadi unawatumia hata marafiki, lakini wote anawachomolea, ufanye nini? Kwanza, kitu cha kwanza ambacho inabidi ujue kwamba inawezekana either yupo kwenye mahusiano ambayo ni serious, ambayo ameshapenda na hataki kusaliti. Kama ukiweza kugundua kwamba yupo mwenye mapenzi serious, basi hakuna haja, kwa sababu fungua moyo kwa ajili ya upendo kwa watu wengine, ili usije ukaumia na kitu kidogo, na wakati kuna vitu mia vya kufanya option. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukiangalie, je, huyu anakukatalia kwa sababu gani? Inawezekana sababu nyingine ya kukatalia ni hataki arakie. Wewe inawezekana kuna mbinu fulani unazifanya au kuna maneno fulani unaongea ya kuwa na uhitaji wa kutaka kutembea naye, wa kuhitaji kumhitaji kimwili, wa kuhitaji kuharakisha mambo. Sasa yeye anatumia huo muda atake akuchunguze zaidi, ya kuangalia, je, wewe unachukuliaje au unaufuatiliaje kiasi gani? Je, umempenda kwa kiasi gani? Kwa hiyo inawezekana kiwe ni kipimo hicho. Lakini kitu kingine cha tatu, inawezekana hakupendi kabisa, yani unampa kinyaa kwamba anapokuona au unapomwambia mambo unashangaa na kuona yani kama huyu vipi, mbona akajichanganya, huyu sio level zangu, huyu sio nini. Kwa badala ya kufosi, angalia utaratibu mwingine. Lakini hatua ya nne, kitu ambacho unaweza ukifata ni kupambana mpaka uone tone la mwisho, useme sasa hapa nimenyosha mikono, kwa sababu siku zote huwa kuna kanuni hivi, mwanamke siku zote huwa anapenda afukuziwe, lakini mwanaume huwa anapenda afukuzie. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ambayo ipo, na ukikwepa ina maana unanyosha mikono na unasalenda mapema. Sasa kabla ya kusalenda, tumia mbinu, na mbinu ambayo nakupa ambayo itakusaidia kwanza ni kutengeneza heshima yako kama heshima yako. Kama ulikuwa ni mtu wa hivi hivi, basi kuwa ni mtu fulani ambaye ana msimamo wake, ana fedha yake, ana malengo yake, ana kazi yake, anafanya mambo ya msingi ya kuboresha maisha. Ukishakuwa wa hivyo na una ndoto fulani, mwanamke tu atazima kwako, mwanaume tu atazimia kwako, na utakuta baadaye anaanza kujuta na kutengeneza mazingira ya kurudia. Inawezekana umesha move on au bado unamhitaji. Sasa it's up to you ili ufanye maamuzi ambayo yatafurahisha moyo wako, na hapo maisha yako yatakuwa safi sana. Asante sana.